Leo ni siku kubwa kwetu kwa Waislamu wote duniani. Leo ni ile siku ambaye mandugu zetu, madada, mandugu wote tunajumuika sisi sote ili tuweze kufurahika sote pamoja kwa siku hii ya leo, ambaye sisi Waislamu tunajua leo ni sherehe kubwa sana, ambaye pia ni sunna ambaye tunaweza sema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya siku kama hii ya leo, ambaye ikakuwa ni siku muhimu katika siku zote ambazo zimekuwa zikifuatilia hapo awali. Na siku kama hii ndio siku ambaye sisi Waislamu tunaruhusiwa kuchinja angalau hata kama ni mbuzi. Kwa hivyo, na tena natumai Waislamu wote wako salama, na pia ningependa kuwish all the Muslim across the world happy Eid al-Mubarak and enjoy your.
Na kitu, wasaidie wale ambao hawana kitu. Ya pili, mimi nawasihi viongozi ya Isiolo wawe na maadili mema, wawe na integrity, wasiwe ni watu ya kutusi wengine na kukosea wengine adabu, na hiyo ni kukosa integrity. Kwanza mimi nasikia mbaya nikiona kiongozi ambaye alichaguliwa, ambaye ako juu ya kiti, anatusi wakina mama. Hiyo ni aibu na ni aibu kubwa, na hiyo sio sifa ya Waislamu. Waislamu ni watu ambao wako na adabu, ni watu ambao wanaheshimu wakina mama, ni watu ambao wako na maadili. Na ukiwa na heshima na aibu na adabu, hauwezi tusi mama ama mzee ama sheikh juu ya jukwaa. Kwa hivyo mimi nawasihi viongozi wa Isiolo wawe na heshima na wawe na adabu, wasiwe wanatusi wakina mama juu ya mimbar. Ya tatu, mimi kama mwanaharakati nasikia uchungu sana nikiona ya kwamba Gaza watu wanauawa bila sababu, watoto wanauawa bila sababu, wamama wanauawa bila sababu. Na waomba Waislamu dunia mzima tuamuke, tusimame na watu ya Gaza na tupiganie haki ya watu ya Gaza, kwa sababu wale ni binadamu kama sisi. Leo wanauawa kwa mashule, leo wanauawa katika mahospitali, leo wanauawa katika majumba zao.
Tumesali sala ya Eid al-Adha al-Mubarak. Hiyo uwezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio uwezo yetu ambayo imetufikisha hapa, bal ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, ningependa kufikisha Waislamu wote, hasa Waislamu wa Isiolo County, mahali ambayo nyinyi mko, nasema Eid al-Adha al-Mubarak, Eid Mubarak. Jambo la pili, ndugu Waislamu, najua Eid tumeidi, tumefanya mashallah, tumesherehekea vizuri sana. Message yangu ya kwanza, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia nguvu, amepatia mali, mkumbuke Waislamu wenzenu ambaye hawana nguvu, hawana pesa ya kununua na mbuzi, hawana kitu ya na sherekea na Eid, mkumbuke hiyo. Jambo la pili, ndugu Waislamu, tumefanya Eid. Hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatuuliza kesho sisi kama Waislamu. Eid ambaye mnafanya, msiende mahali ambaye haifai, msiende mahali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata dhambi kubwa kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa wewe. Na jambo, message yangu ya kwanza, msiende mahali mbaya ambaye mahali ambaye Mwenyezi Mungu hawapendi, mahali ambaye anasherekea mambo zingine, mnafanyaga kitu ambaye kinyume ya sharia. Na hiyo ni jambo la kwanza ya Waislamu wa Isiolo. Jambo la tatu ambaye misho ambaye natoka naye, sisi tuko za county wa Isiolo, tuko na amani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia amani. Lakini kila mtu akona jukumu ambaye Mwenyezi Mungu kesho ataulizwa, ikiwa rais ya Jamhuri ya Kenya, ikiwa na governor, ikiwa na senator, Ikiwa na women rep, MP mpaka MCA, kuna jukumu Mwenyezi Mungu atauliza, utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umechaguliwa kufanya wananchi watukufu, si kama saa hizi ambayo tuko na Isiolo County, mambo ya kupigana, badala ambayo unafanya kazi wale ambaye hawajiwezi, wale ambaye umechagua nyinyi, kuliko badala inasaidia mahali chochote ambayo wako, ndio napigana. Hiyo hatufai sisi kama Waislamu, na tunasema na hiyo jambo ambayo inaendeshwa hasa kwa kaunti ya Isiolo tukomeshe kabisa, na mrudiane kwa kiti na muelewane. Hiyo ndio ni.